Karibuni tena. Leo hii tunakwenda kuangalia upokeaji wa vifaranga, siku ambayo unapokea vifaranga ndani ya masaa utapaswa kufanya nini na baada ya hapo utafanya kitu gani. Sasa kutoka kwenye kampuni ambalo umeagiza vifaranga huwa vinawekwa kwenye boksi kutokana na idadi ambayo umeagiza. Makampuni mengi huwa yanaweka vifaranga 100 kwenye boksi moja. Kwa hiyo unaweza ukaona labda wanawekaga pia na kama vitakufa, unaweza ukaona 102, 103 mpaka 105 wanaongeza na hivi vifaranga ambavyo huwaga vinakuwaga ni vya ziada. Sasa pale tu unapokuwa unakabidhiwa na yule mtu ambaye anakuwa anakuletea vifaranga, hakikisha unavikagua, unakagua hata kama ni box, hakikisha unafungua, unakagua, ukiangalia, inatakiwa uangalie hali ya vifaranga, uangalie vifaranga wamechangamka kiasi gani, kama wana ulemavu, wamezubaa au vipi, ili ujiridhishe na hali ya vifaranga, kisha ndipo upokee vifaranga. Kuna hii kesi ambayo unajikuta watu wengi wanapokea vifaranga ambao wanakuwa unakuta idadi kubwa ya vifaranga ni walemavu, au wengine vifaranga wanawekwa ndani ya boksi. Unapokea vifaranga, labda huyu ambaye ni msambazaji anakuwa amesafirisha vibaya, kwa alivyosafirisha vibaya vifaranga wengi wamekufa. Unakuta vifaranga 6, 10 wamekufa, basi ujue hao sio vifaranga bora. Yapo makampuni mazuri kabisa, unapokea vifaranga unakuta hata kifaranga mmoja hajafa. Sasa ukikwisha kupokea vifaranga ukiwaleta nyumbani kwako, hakikisha masaa mawili ya nyuma ulishakoleza jiko lako kwenye bulda yako. Hii kama bulda, hakikisha humu ndani tayari uliweka jiko ambalo litakuwa lina, utakuwa tayari una hili jiko ambalo tayari lilikuwa lina moto. Hakikisha chumba chako kina joto ya nyuzi za centigrade 34. Kama upo eneo ambalo bila joto linafikisha hii, basi ni vema. Na kama una taa, kutokana na chanzo chochote kile cha joto ambacho unatumia, zinaweza zikawa taa. Kuna watu wanatumia majiko ya mkaa, watu wanatumia vyanzo tofauti tofauti kwa ajili ya kuweka joto kwenye banda lako. Sasa hapa hakikisha pia una maji ambayo ulikwisha kuyaweka hapa pamoja. Wakati unaweka hili jiko unaweka au unaweka taa. Sasa sijajua kwenye kesi ya taa kama inaweza ikayafanya maji yawe ya vuguvugu, lakini kama chumba hii bulda yako imefanikisha kufikisha hili joto, imefanikisha kufikisha hili joto la 34, hii ni ishara tosha ya kwamba na hivi vyombo vya maji na vyenyewe vitakuwa vimepata uvuguvugu. Hapa utawachanganyia na glucose, utawachanganyia na glucose. Kwenye glucose nyingi zinakuwaga na gramu 250. Gramu 250, hii gramu 250 huwa inachanganywa na maji lita 10. Utaichanganya. Ukikwisha kufanya hivyo basi utahakikisha ukishawapa glucose kuku wako, utahakikisha vifaranga wako wote wanakunywa yale maji. Uhakikishe vifaranga wako wote wanakunywa yale maji. Lakini angalizo, kuna baadhi ya vyombo, kwa mfano chombo kama hiki unakuta humu pembeni, humu pembeni kunakuwa kuna hifadhi pembeni kama humu kunakuwa kuna chombo kama tulivyoona hapo, kinakuwa kipo hivi hivi humu pembeni. Pembeni kama humu kunakuwa kuna maji mengi sana. Sasa yanakaa humu, kifaranga anaweza akaingia humo akaloana na akafa. Inatakiwa utafute kama kokoto uzioshe vizuri kabisa. Ukipata hizi kokoto uje uziweke humu, uweke kokoto humu ili hata kifaranga akitumbukia humu ashindwe kuloana, ili asiloane. Kwa ndani ya masaa mawili Usiwape chakula, hakikisha unawapa wanakunywa hiyo maji yenye mchanganyo wa glucose. Hata kwa kuwanywesha ili waweze kupata hayo maji. Glucose inawapa nguvu kama wamechoka na safari, vitu kama hivyo. Glucose vifaranga watapata nguvu. Ukikwisha kumaliza huo muda wa masaa 2, basi baadaye utakuja utawapa chakula maalum cha vifaranga ambacho ni starter. Utawapa chakula maalum ambacho ni starter. Ukiwapa starter, hii starter unapowapa unamwaga maji ambayo yalikuwa yana glucose, na hivyo utawawekea maji ambayo yanakuwa yana vitamin. Utawekea maji yenye vitamin. Hii vitamin itawasaidia vifaranga wako kuweza kupunguza stress na mabadiliko ya mazingira, joto. Maanake kwa mara ya kwanza kifaranga tokea azaliwe hajala, amekunywa maji ya vuguvugu ambayo yana glucose, baadaye anakuja ndio anaanza kula kwa mara ya kwanza. Kwa hiyo mazingira pia ni tofauti. Kwa hiyo sasa ukimpa vitamin itakuwa inamsaidia sana kwenye hivyo vitu. Kwa hiyo utawapa baada ya hapo, kikubwa ndio hicho, utawapa chakula ambacho ni starter crumble, pia utawapa vitamin. Ukiwapa vitamin wakinywa, siku ya pili ndio utaanza kuwapa Neox, na siku ya pili ndio utaanza kuihesabu kama siku yako ya kwanza. Unapoambiwa kwamba chanjo utawapa baada ya siku 7, wanaposema kwamba chanjo utawapa baada ya siku 7, labda umepokea Ijumaa, kifaranga umepokea Ijumaa, manake Ijumaa ulifanya haya maandalizi ninayoyasema yote haya ndani ya masaa ulipompokea kule hiyo Ijumaa, ndani ya masaa 2 ulimwekea glucose, ukaja baadaye ukampa vitamini, ukamwanzishia na chakula, joto ukawa una maintain hivyo hivyo. Siku ya pili sasa ambayo ni Jumamosi ndio itahesabika kama siku ya kwanza. Maana sasa tunaposema kwamba baada ya siku 7 uwape chanjo ya Newcastle baada ya siku 7, baada ya siku 7 utahesabia kutokea Jumamosi mpaka Jumamosi ijayo. Kwa hiyo chanjo hii utakuwa unaitoa Jumamosi ijayo. Kama ulipokea vifaranga wako hawa Jumanne, kama uliwapokea vifaranga wako Jumanne, basi Jumatano ndio siku yako ya kwanza. Manake chanjo ya wiki la pili itatoka hapa itakuja utawapa siku ya Jumatano, utawapa siku ya Jumatano. Hiyo ndio siku ambayo tunahesabia siku ya kwanza ya kifaranga. Asanteni kwa kunitazama. Kama upo na maswali hapa unaweza ukauliza kuhusiana na hii mada, au kama kuna sehemu hujapaelewa vizuri utauliza, basi tutakupa ufafanuzi zaidi ili twende kwa pamoja. Kwa hiyo leo hii mada yetu inaishia hapa. Hili ni eneo muhimu sana, muhimu sana, hasa ukianza kukagua vifaranga wako, jinsi ya kuwaingiza bandani, maana ukikosea tu hapa vifaranga wanaweza wakakosa afya. Kuna watu ambao siku ya kwanza tu wanawapa pumba, sifikirii kama ni kitu kizuri. Wanawapa chakula cha kuchanganywa, sifikirii kama ni kitu kizuri. Hawa wanahitaji starter crumble. Starter hata tu ukiona yenyewe ni laini, ni chakula laini, ni chakula ambacho kina protini nyingi, kinaweza kikawafanya wakue haraka pia na kuondokana na udumavu pamoja na vyakula na kuondokana na udumavu pamoja na kinga zao kuwa imara ili wasishambuliwe zaidi.